Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Shedrack Mtalemwa Evarista, ninatokea katika kata ya Burungura, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera na nchi ya Tanzania. Kiukweli mimi ni kijana mdogo na ni kijana aliyetumiwa na shetani tangu nikiwa mtoto. Nilitumika kwenye uchawi, lakini nilitumiwa na babu yangu pamoja na mizimu ya nyumbani. Nilipata uchawi, nilijigundua kupata uchawi nikiwa na miaka 7. Miaka 7 nilimuuliza babu yangu hii nguvu naiendeshaje? Akaniambia hii nguvu tulikupatia ukiwa na miaka 3.
Kwa hiyo ulipata uchawi ukiwa na miaka 3.
3.
Kwa sasa una miaka mingapi?
Kwa sasa nina miaka 21.
Kwa sasa una miaka 21 na ulipata uchawi ukiwa na miaka 3. Kwa njia gani?
Nilipata uchawi kwa njia ya kuokota hela na funguo. Hizo hela kuna sehemu nilikuwa naelekea mtoni, nikaziokota uwanjani wanapocheza mpira. Nilipomaliza kuziokota zile hela nikapotea ghafla.
Uliokota hela na funguo ukapotea ghafla.
Ndio. Nilipopotea ghafla nikakutana na mizimu pamoja na wakuu ambao wamesha staafu ndani ya uchawi.
Kwa hiyo kuna watu wanaostaafu kwa upande wa mizimu wanaostaafu.
Ndio.
Aha.
Nikafika pale nikaona watu wengi wachawi wakaanza kushangilia. Walipoanza kushangilia wakanikalisha kwenye kiti kimoja kilikuwa kirefu sana. Nilipokalishwa kwenye kiti, ule uchawi nikaumiliki, nikawa kiongozi. Nilikuwa kiongozi wa wachawi wote nchi ya Tanzania. Hakuna sehemu ambayo nilikuwa sijui katika nguvu za giza. Ulimwengu wa giza nilikuwa natembea ndani ya dakika 5 kutoka hapa nyumbani kwetu Burungura, kijiji Bihanga, naenda Sumbawanga kwa dakika 5. Hizo dakika 5 nilikuwa naenda kule Sumbawanga kuangalia ni namna gani ambayo wachawi wa huku wanatumia nguvu ile na wanaiendeshaje na wamefika wapi.
Kwa hiyo ulikuwa ni kama mkaguzi wao.
Ndio.
Aha.
Na nilipofika kule nikakutana na mchawi mwenzangu ambaye alikuwa ameingia bila mimi kujua na bila mimi kupata taarifa. Nikawaambia wazazi, niliporudi nyumbani mama yangu akasema, mbona huyu mtoto alikuwa atembei wakati yeye mimi hatembei? Nilienda kwa babu yake nikamwambia. Na nilipokuwa naanza kutembea nikakutana na nyoka, yani nyoka mkubwa akanivaa mimi mzima mzima. Mama yangu mwenyewe bila kujua, mimi nilipovaliwa na ile roho ya nyoka nikapotea ghafla tena, nikaenda moja kwa moja nikakutana na babu yangu, akaniambia namna ya kufanya, akaniambia namna ya kupeleka zile nguvu, nitazipelekaje na nitaziendeshaje katika ulimwengu wa giza. Nikaenda nyumbani, na nilipotoka kule kuzimuni nikatokezea nyumbani. Mama yangu hakujua, ajua kwamba mimi hapa nina mtoto, kumbe hana mtoto. Wakati ule alikuwa na ile roho ya nyoka. Mimi nimeshaenda. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani mama yangu akaanza kumwambia baba, akasema huyu mtoto tumpeleke shule.
Hapo ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 5.
Aha.
Nikaenda shule. Nilipofika shule nikakutana na wanafunzi wenzangu, marafiki zangu. Wengine walikuwa ni marafiki lakini walikuwa ni watoto wa watu waliookoka. Lakini mimi nilikuwa najitahidi sana ili kuwa na urafiki na wale watu ambao hawajaokoka, ili niweze kuwapatia kila mmoja mmoja, niweze kumpatia angalau nusu yake.
Nusu ya uchawi.
Nusu ya uchawi wa kwako, kumgawia nusu ya uchawi, kumwambukiza.
Ndio. Ndio.
Kwa nini ulikuwa unafikiri wale ambao wapo kwenye ulimwengu wa giza ni rahisi kuambukiza kuliko wale ambao wameamua kumtafuta Mungu?
Kwa sababu wanakuwa na malango ambayo wachawi ni rahisi kupitia. Na ukiwa na malango ya mchawi kupitia, na ni rahisi kuanza kuroga.
Huyo mtu ni rahisi kurogwa au kuanza kuroga.
Ndio. Ndio.
Aha.
Na nilipofika pale shuleni nikakutana na mwalimu mmoja, mwalimu ambaye alikuwa ameokoka, tukaanza kupambana kiroho. Shule ndani ya mwaka mmoja nikaiacha. Nikasema mimi sitaki shule. Wakanirudisha mwaka wa pili. Niliporudi nikiwa na miaka 6, baba yangu aliniambia nenda shuleni, mwalimu akikusumbua wewe njoo uniambie. Nikasema hamna. Nilipewa uongozi ili niwashughulikie ambao yani watanikorofisha.
Ulipewa uongozi na nani?
Nilipewa uongozi na babu pamoja na mizimu.
Okay. Ulimwengu wa giza ukakuopa uongozi tena.
Ndio. Nilipoenda shuleni wakanipa tena uongozi ndani ya darasa. Nikasoma, nikasoma, nikajitahidi. Nilipofikisha miaka 7 nikaanza kugundua namna ya kwenda nchi mbalimbali. Nilienda nchi mbalimbali ambazo moja nilienda Uingereza nikakutana na wachawi.
Kama
Mara ya pili nikatoka huko Uingereza nikaja nchi ya Tanzania nikakutana na wachawi. Nikatoka huko nikaenda Uganda nikakutana na wachawi. Na nilipokuwa yani naenda napewa sifa ya kuwa kiongozi. Nilikuwa nimebakisha yani wiki moja kuwa kiongozi wa dunia wa wachawi.
Ngazi ya ngapi?
Nilikuwa ngazi ya kwanza.
Ngazi ya kwanza kidu. Ulikuwa umebakiza wiki moja kupata kuwa kiongozi mkuu ngazi ya dunia.
Wiki moja. Ndio.
Sasa hizo ngazi kwanza mlifikafikaje? Ulifikafikaje hizo ngazi?
Hizo ngazi walikuwa wananiambia kitu natimiza.
Kwa mfano.
Waliniambia mara ya kwanza ya kwamba unatakiwa kutoa kafara ya ndugu yako. Nikasema kafara ya ndugu yangu, labda ndugu yangu yeyote ambaye atakubali kukamata ile nguvu ya giza. Wakaniambia huyo mtu anatakiwa aje mahali hapa na wewe umlete. Nikaenda nikamchukua ndugu yangu mmoja, dada yangu anaitwa Evanes, nikampeleka. Nilipompeleka wakakubali, na yule mtu akaanza kuroga, lakini yeye alikuwa anaroga bila kujua. Nikaendelea, nikaendelea, wakasema mara ya pili wakaniambia kwamba unatakiwa kutoa kafara ya mume wa dada yako. Nikasema huyo ni mtu wa ukoo mwingine, mimi sitaweza kumtoa. Wakasema ni lazima umtoe kwa sababu anatusumbua sana. Wewe kama kiongozi.
Alikuwa anawasumbuaje?
Yeye kwao na wenyewe ni wachawi, lakini ni wachawi ambao wana majini ya kichawi. Ina maana kuna majini ya kichawi na majini yasiyo ya kichawi. Nikaenda, nilipofika pale nikaongea nao, lakini mama yake alikuwa ananijua kwamba mimi ni kiongozi, naye akakubali. Tukamtoa yule mtoto wake kafara, akafariki. Alipomaliza kufariki, dada yangu alikuwa nyumbani akapata habari ya kwamba umefiwa na mume wako. Anarudi nyumbani kwake, anakuta mume wake kweli kafariki. Ile kafara ikazidi kunipandisha vyeo.
Hapo ulikuwa na miaka mingapi hivi?
Hapo nilikuwa na miaka 10.
Hapo miaka 10.
Ndio. Nikaendelea, nilipofikisha miaka 14 wakanipa ya kwamba mtihani mmoja unatakiwa kumtoa mama yako kafara. Nikawambia mama yangu jinsi anavyoomba sitamuweza, kwa maana nyumbani wapo wengine ni walokole. Mama yangu pamoja na mdogo wangu pamoja na ndugu zangu wengine wanaomba, lakini sio rahisi kuwatoa kafara. Nilikuwa na miaka 14 hiyo, nikaenda mara ya kwanza nyumbani, nikamkuta mama, tukaongea maneno mengi, ananiambia uende kanisani, lakini nilikuwa nakataa.
Ananiambia uende kanisani, nakataa. Nikamwambia mama yangu, mama, kwa maana siku hii kuna kitu nilichookota na sijawahi kuambia ya kwamba niliokota nini. Mama akaniuliza ni kitu gani? Nikamwambia mama, nilikuwa nina ufunguo ambao ni ufunguo wakati mwingine unapotea na wakati mwingine unabaki. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mama yangu, ukikubali na na kutii maamuzi yangu utauona ule ufunguo, twende sehemu nikuonyeshe. Mama yangu akasema mimi sitaenda, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakayekuleta na ule ufunguo. Usiku ukafika. Wakati usiku umefika, mama naenda kuomba, nikaanza safari. Ile safari nilikuwa naelekea kule Sumbawanga.
Ambapo ulitaka kumpeleka mama yake auone ufunguo.
Ndio.
Mhm.
Nikaenda, nilipofika pale wakasema, mkuu, tunataka tutengeneze soko au masoko makuu ambayo wachawi tutakuwa tunakutana.
Mhm.
Wakaniambia wewe chagua sehemu yoyote ambayo utafanya masoko. Nikaenda mara ya kwanza nikaenda Bukoba. Nilipofika pale Bukoba nikakuta kuna maeneo ambayo yanaweza kufanya, yani kuyafanya soko ambalo linaweza yani kuleta watu wengi.
Soko kwa maana ya kwamba lishughulike na vitu gani?
Hilo soko lilikuwa linashughulika kuwauza watu waliokufa pamoja na kucha, pamoja na vitu mbalimbali, ndio, pamoja na nyama zao.
Watu waliokufa wanauzwa sokoni. Ehe. Mhm.
Na tukaenda, na nilipofika pale nilikuwa na msaidizi wangu alikuwa anatoka Marekani. Huyo msaidizi nikamwambia hapa kuna soko, na wakati ule bado niko kwenye nguvu za giza, nilikuwa najua Kiingereza sana.
Bukoba soko hilo lilikuwa sehemu gani?
Huko Bukoba lilikuwa karibu na hospitali ya government,
Mm. Ili iwe rahisi kuchukua maiti kutoa humo ndani kupeleka sokoni.
ndio, na ilikuwa rahisi sana ili tulijenge pale tuchukue damu za watu.
Ehe.